Tanzania ukiingia ujaribu kusema mambo ya huyu mama ashuke, atoke, una support Gen Z, we ni adui. Kama mimi nimeitwa mamuluki, nimeripotiwa kwa akaunti zote, mimi ni Mkenya, nimeingia kwa nini zenyu za Tanzania, ninaharibu vijana wa Tanzania. Yaani mimi mpaka wamejaribu kunishawishi wanilipe niache kuunga Gen Z mkono, ni waunge wao.
Kaka, ngoja nikwambie, ngoja nizungumze kitu hapa. Ngoja nizungumze kitu hapa.
Ha?
Ngoja nimalizie kwa kusema hivi. Damarkis, waziri mkuu sijui nani yoyote anayepanda kwenye jukwaa na kushika maiki akazungumza eti watu ambao wako nje ndo wanawashawishi, wamekula pesa, ndio maana yametokea haya watu.
Mm.
Kabla mjalaumu watu waliouliwa, mwalaumu kwanza watu walioshawishi. Nilijiuliza swali au tujiulize swali mimi na wewe, kwa hiyo ikitokea watu wa design kama Mange 10 katika taifa letu, kuna mtu atapona?
Hamna mtu atakayepona. Na maana ina maana serikali yetu pia ina
Kila mtu atakayeshawishi mambo yanayoendelea Tanzania, maanake serikali yetu itachukua jukumu la kutuua.
mm.
Tunawauliza nyinyi ambao mko hapa, tunajua mpo, mtatuua mpaka lini? Na kama kweli mngekuwa mnataka nyinyi kuongoza hili taifa, kwa nini msisimame, msiwajibike? Kwa nini mambo mengi, madudu mengi ambayo yanafanyika, kwa nini msiwajibike? Kwa nini wengine msijiuzuru hata tu kwa kutudanganya? Kwa mfano yule sijui nani yule ambaye ndo wanamuita nani huyu aliyetuambia kama tukitaka kufa tuingie barabarani, ni mkuu wa wilaya sijui ni nani, mkuu wa mkoa Chalamila alimjibu mwanamke pale eti amepigiwa simu. Kiongozi unapigiwa simu na raia anakuambia sina pesa, nimeenda hospitali nimekosa huduma kama hii na hii. Alijibu nini yule mpumbavu? Si alimwambia mchukue mume wake achukue mkasi aende akampasue huko kama anahisi kwamba pesa aliyoambiwa pale ni nyingi. Hayo ni majibu gani ya kizwazwa? Afu rais yuko anamwangalia na bado yuko pale na tumbo tumbo lake. Yaani mnatufanya watu tunapata hasira kana kwamba tunatamani tungekuwa achia tumbo tunawatoa roho mbwa nyie. Mnatutesa, mnatuumiza kwenye taifa letu, watu hatuna amani. Kwa nini lakini? Afu mmekaa hapo.
Mm.
I say, hebu tuacheni jamani, hili ni taifa letu na hata mtuteke na mtatumaliza. Mimi kuna siku moja nilimwambia hivi, Samia hata atuue wote, atatokea tu mwanamke mmoja mjamzito, ujauzito wake utapasuka wenyewe na mtoto atazaliwa, atalipiga naye hili taifa mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Haturudi nyuma na hatuachi mpaka tupate viongozi ambao watakuwa na uchungu na hili taifa. Hatuwezi kuwa na taifa tukipata kiongozi mzuri kama Magufuli wanamtoa roho. Hatutaki huo ujinga, hatutaki. Tunataka viongozi ambao wana uchungu, yani inaonekana taifa letu sisi wanaotakiwa kuishi, viongozi wanaotakiwa kumaliza muda wao ni wale ambao wapo kwa ajili ya matumbo yao, ndio watamaliza, ndio watawekewa ulinzi. Hata na jeshi la wananchi mpo hapa mnanisikiliza. Tulikuwa tuna kiongozi mzuri Magufuli, mkamwacha atiliwe sumu afe yule pale. Ni vitu ambavyo vinatuumiza, ndio maana mpaka leo mpo tu hapo mnazunguka, mnapigwa na jua hapo mabarabarani, mmegeuza kama migambo nyie. Hamna akili wanajeshi wa Tanzania, mazwazwa, mnatukera kama nini.
Mm. Mm.
Nyie ndio jeshi la kulinda viongozi. Kwa nini mkamwacha yule mzee afariki pale? Alafu mko nyuma yetu, mna majibu ya kutujibu sisi au mnafikiri sisi wa Tanzania tujui kama mmemuua yule mzee? Kwa nini Samia mnamlinda mpaka na mahelikopta? Kwani nyie mnamtaamka nini? Mbona mataifa mengine watu wanasimama wanapigania mataifa yao, nyie mnatuacha tunakufa tunauliwa na huyo mpumbavu mmoja ambaye hana hata miaka 10 ya kuishi. Oya, tunalitaka taifa letu. Kama kweli mnataka ili taifa likae na amani, lazima msimame na sisi Watanzania. Tunataka taifa letu, na nyie mnajua kwa nini tunaingia barabarani, kwa nini tunapiga makelele hivi, kwa nini tunalalamika hivi. Sisi sio mataira. Alafu Watanzania wa sasa sio Watanzania hao ambao mlikuwa mnaagaa matisheti wananyamaza. Hakuna. Saa hizi tutapiga makelele mpaka kieleweke, na kama ikiwezekana kuingia barabarani kuchoma, tutachoma kila kitu. Yaani nyie saa hizi mtaanza upya kila wakati, kila wakati mtaanza upya. Tutachoma magari, tutachoma sijui mabarabara mwendo kasi, magari yenu haya mlionunua ya pesa nyingi tutayachoma, yani mwendo utakuwa ni huo huo. Alafu tukishamaliza hapo, nyumba kwa nyumba ya polisi, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba ya polisi. Lazima tupambane na nyinyi. Tumewachoka kwa sababu tumechoka kuteseka. Mimi niishie hapo dada.
Bwana, thank you so much. Thank you so much. Bwana, mmemsikia Fatma akiwahamasisha Gen Z wote kwa pamoja tuliokuwepo hapa tarehe 24, 25 tunatoka, tusikubali kurudishwa nyuma, tusikubali kuuziwa uoga.
Hawa watu wanakuja kututeka, alafu mwisho wa siku wanajitambulisha kwamba wao ni mapolisi. Tukiwatafuta watu ambao wanakuja kuchukuliwa na wao mapolisi, wanaokuja kuchukuliwa na wao mapolisi, tukienda kwenye vituo vyao havipo. Jamani, Mtanzania sasa hapo tuko watu 200 na ngapi sijui. Ukimuona polisi amkuja kumkamata mwenzako hapo, wewe upo, usikubali huyo mtu aondoke. Usikubali kama hana uniform, usikubali. Wakisha piga hata mawe huyo mbwa. Pigeni, wanakuja watu watano, nyewe mko mtaani watu 200, alafu mnamwacha mtu aondoke, na wakati mnajua akiondoka arudi. Watanzania tutaamka lini? Tuwe na uchungu sisi wenyewe. Hao watu si wanajifanya watu wasiojulikana, kama watu wasiojulikana, na ndio wanakuja mitaani kwetu, wanakuja kutuchukulia watu.
Da Fatma,
Kwa nini hao watu tusiwafanyie kazi?
Da Fatma naomba Na Da Fatma naomba nijazie hapo kwenye hao mapolisi wanaokuja kukamata watu hali ya kuwa kwamba watu wanakuja wanakamata. Yaani sasa hivi hebu naomba tuwe Tanzania tuamke, alafu pia tuwe na kile kitu cha kujilinda. Sasa hivi kwa sababu Tanzania tumeshajua kwamba hakuna usalama wa aina yoyote, na sasa hivi mtu akichukuliwa anapelekwa pasipojulikana. Imagine leo nani yule Muliro anaulizwa kwamba kuna yule Deus amekamatwa, anaulizwa na anahojiwa kwamba vipi, mbona tunasikia kuna fulani fulani amekamatwa. Imagine anatoa majibu kama yuko chooni anakunya, yani anatoa majibu ya kishenzi, eti anasema kwamba yani ushenzi mtupu.
Yaani hao watu wanatuchukulia sisi kama matako yao, wanatuchukulia sisi kama matako yao. Hatuwezi kukubali Watanzania, ukiona hilo gari limekuja pale linataka kumchukua mtu, mwenye jiwe aweke, apige kioo, mwenye nini sijui akamate.
Naomba basi na mimi nimalize.
Hao watu tukiwafanyia hiyo kazi watakuwa wanajulikana. Tukishawaua wawili watatu watakuwa tu wanajulikana, si hawajulikani? Na sisi tunajua hawajulikani, ndio maana tukiwakamata tunawafanyia kitu. Lakini Watanzania, mtu mwenzako anachukuliwa pale, Mtanzania mwenzangu, unakubali vipi? Unakubali vipi kutoa password ya simu yako kurekodi ujinga baada ya uende umsaidie mwenzako? Wenzetu wanaungana, wanatufanyia sisi ukatili wa design mbalimbali. Watu wanapigana simu eti mimi nimeua watu 40, mimi nimeua watu 70. Sisi tunashindwa vipi kuwavamia watu watano, kuwafanyia kazi wakajifunza huko mbele? Unafikiri tukishawanyonga watu watatu wanne watakuja kutukamata sisi boya boya hapa? Oya, tuamke, hili ni taifa letu. Hao mbwa wanapita tu wako tu kwa muda hapo. Huyo Samia miaka 5 sio mingi, kesho tu anaanza kwanza, sijui kama ataimaliza hiyo. Mimi namwombea kufa kila siku. Kwa heri, mimi nachukia
Umesikia, yani Watanzania tunatakiwa sasa hivi tujilinde. Yani sasa hivi amekuja polisi nyumbani kwako anajitambulisha ni polisi. Sasa hivi kuwa makini, kata na tindikali ndani kwa bababaki. Yani akija anajitambulisha ni polisi, anataka kuchukua kwa nguvu, mko wawili watatu, chukua, mwagia, mwagia za uso.
kweli lita 5 baadaye
Hatutaki Da Fatma, acha na mimi nimalize, acha na mimi niongee.
mwagia huyo mtu tia
Acha na mimi niongee, umeshaongea muda mrefu sana. Sasa hivi Watanzania na sisi tunatakiwa tuwe makini na sisi tujilinde. Na sasa hivi una silaha yako, una panga, una nini, kaa ndani. Kwa sababu gani sasa hivi tunasema kwamba kila mtu akae ndani, hata kama awe na silaha, hata kama awe na tindikali, awe na nini? Kwa sababu Tanzania imeshakuwa nchi ya ajabu, imeshakuwa nchi ya kipumbavu, kwa sababu mtu unachukuliwa unapelekwa pasipojulikana. Afande anaulizwa kwamba kuna fulani fulani amekamatwa, anajingatangata masikio na yani mishipa imemsimama kwa uuaji. Kwanza nimemwona Muliro alivyokuwa anajibu yale maswali anahojiwa, mishipa imemsimama muuaji mkubwa yule, anajibu majibu ya kipumbavu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kukubali, amekuja kuchukuliwa mwenzetu, amekuja mmemuona, yani wanakuja wanachukua kwa nguvu, una tindikali mwagia, unapanga kata, kwa sababu sasa hivi nchi imeshakuwa kipumbavu. Mtu unachukuliwa unapelekwa pasipojulikana na wala hurudi. Ukienda vituo vya polisi hayupo, ukienda sijui wapi amepelekwa pasipojulikana. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi kwenye nchi ya kijinga na ya kipumbavu namna hii. Imagine alafu eti kuna platform na mimi nataka ni kwanza kilichonipandisha hapa ni platform ya Lady Na. Huyu Lady Na anasema kwamba mtu aende akapande kwenye platform yake aseme kwamba mtu amuombe msamaha. Yeye kama nani? Yeye kama nani kwenye platform yake eti raia atoke aende akaombe msamaha eti kwa sababu alikuwa anaongelea masuala ya maandamano mtandaoni? Yeye kama nani? Yeye ni serikali gani? Yeye anakaa UK huku, huyu huku ni Tanzania. Iweje mtu akapande kwenye platform yake akaombe msamaha? Ujinga na upuuzi, na Watanzania tuache kuwa na akili za kipumbavu na za kisenge kama hizi. Unaniambiaje mimi nije nikuombe wewe msamaha? Wewe kama nani? Wewe kama nani? Mtu aje nije nikuombe wewe msamaha eti kwa sababu nilikuwa nahamasisha maandamano, unanitishia kwamba utakuja sijui kumchukua kumkamata. Yaani hase kubabake. Mbona Tanzania tumekuwa wapumbavu?
Jilaze. Yule atasalimiwa yule. Ataenda kusalimiwa. Sisi tumalize tarehe 25 tutadili naye.
Yaani nchi imekuwa kipumbavu, yani kila mtu anajiamulia kwamba aende akaombe msamaha, aende akaombe msamaha. Huu ni usenge. Yaani huu ni usenge wa hali ya juu. Maana mbona Watanzania tumeshakuwa wasenge wasenge sasa, tumekuwa wapumbavu wapumbavu, tunakubaliana na mambo ya kishenzi shenzi. Eh? Wamejaa watu wapumbavu pale, ti aje hapa, apande hapa juu, aombe msamaha, akiri nyoko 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 nyoko. Who are you? Who are you?
Ushenzi, ushenzi mtupu. Ndugu zangu, sasa hivi wa Tanzania tusikubali kupelekwa na kenge yoyote. Usikubali hata kama sikiliza ni hata kama una shida, hata kama ni umaskini, hata kama una nini, kuwa maskini jeuri. Kwa sababu hii hali ya sisi kunyenyekea nyenyekea ndio inatufanya sisi tunapandwa kichwani. Ndio inatufanya sisi tunaonekana mazuazo wapumbavu, yani tunafanya vitu vya kijinga. Kwa nini tunakubaliana na mambo kama haya? Ukiangalia I say Tanzania ni nchi ambayo inasikitisha sana siku hizi, inasikitisha kwanza. Alafu imagine sasa hivi watu wanachukuliwa anytime, wanachukuliwa wanapelekwa pasipojulikana. Angalau hata hao wakina wengine wako mtandaoni ambao wanajulikana, haya tuashumu ambao hawajulikani, ambao hata sura zao hazionekanagi, ambao ni watu wa hali ya chini. Imagine wanaochukuliwa chini chini wanachukuliwaga watu wangapi kwa siku? Wanachukuliwa wengi, wanachukuliwa wengi sana. Hao wanaojulikana kidogo ndo mtu atapaza sauti kidogo mtu anaweza kasema hata nimemchukua. Imagine hata anayejulikana na watu mtandaoni. Imagine Muliro leo anamkana anasema sina hizo taarifa. Kwa tunakubali kuishi kwenye nchi ya kipumbavu namna hii, tutakubali mpaka lini? Tutakubaliana na haya maisha mpaka lini kama tusipotoka kwenda kuandamana? Na tusipotoka kwenda kuandamana na kuapia kwa idhini ya Mungu, wallahi tutanyukuliwa vijana, tutachukuliwa, kwa sababu lengo la serikali hii ni kumaliza vijana wote. Ni kumaliza vijana wote, ndo lengo lao. Kwa sababu imagine wanachukuliwa mtu kijana leo kachukuliwa mmoja, leo kachukuliwa wawili. Imagine wana lengo gani? Wana lengo la kumaliza vijana wote wa Tanganyika. Wana lengo, kama mjakaa mjafikiria hili jambo, mkae kwa makini mfikirie. Wana lengo la kumaliza vijana wote wa Tanganyika, wote tuishi, waweze kutawala na bara lao, walihamishe Tanganyika. Kama hamjakaa mkafikiria hicho kitu, kaeni mfikirie. Tusikubali Watanzania kuendeshwa endeshwa, kukubali kupelekwa pelekwa. Yaani sasa hivi ukipata nyumba mwenyekiti wa kijiji, umepata UV CCM mtandaoni, unajua sura lake, anakujaga huku mtandaoni, unamwona kabisa anajiposti Mama Samia mitano tena, nenda zungusha petroli kwenye nyumba yake, tia moto kwa babake, alafu tuone kama Mama Samia ataenda kumjengea nyumba au atampeleka South Africa. Mbona Watanzania sasa hivi tumekuwa, yani tunatakiwa sasa hivi tuwapeleke mputa mputa. Yani sasa hivi tuanza tuacheni masuala ya kuongea huku mtandaoni, tufanye action. Yaani tufanye action, hakuna kurudi nyuma. Tusikubaliane na haya mambo kila siku tunafanyia mambo ya kipuzi puzi, mambo ya kipuzi puzi tu, kila siku tunaendeshwa endeshwa tu. Kila kitu kipo chini ya serikali, kila kitu kipo chini ya serikali, jeshi lipo chini ya serikali, jeshi lipo chini ya Mama Samia. Mama Samia akisema jeshi lisinye wiki nzima, jeshi wanajeshi wote hawanyi. Mama Samia akisema polisi barabarani wote walale barabarani, wote wanalala. Tutakuwa tunaendeshwa na nchi namna hii mpaka lini? Jeshi linaendeshwa, jeshi lisijishirikishe na siasa. Yeye ndo anaenda kulilaza barabarani, linalinda lina nani? Linakaa barabarani kama sungusungu. Imagine tutaishi maisha mpaka lini? Tunakubaliana na upuuzi kama huu mpaka lini? Mama Samia akikaa amefurahishwa na bwana wake, anaamka na matamko. Leo jeshi likalale barabarani lilinde raia, lilinde sijui ni maana alitulindi sisi. Akiamka amefurahishwa, Muliro akiamka kafurahishwa na mwanamke wake, anakuja anasema hakuna kupiga sijui baruti siku ya mwaka mpya, siku ya nini. Kwa hiyo utatupangia sisi wananchi wasipige baruti, wasisherekee siku ya Christmas. Mwisho wa siku utakuja kuambia Christmas hamna kusherekea, watu walale ndani. Mtakuja kuona. Sasa hivi itafika mahali tutakuwa tunaambiwa hakuna kutoka nje, kila mtu akae ndani. Yaani tutakuwa tunawekwa lockdown siku mbili siku tatu. Tukitangaza maandamano tunatiwa lockdown. Tutakubali kuishi maisha yao mpaka lini? Tuache upumbavu na tuache usenge. Na hii platform ya Lady Na, mpumbavu mmoja, msenge mmoja, wewe ujue wewe sio Mungu wa kufanya wananchi wanakuwa kwamba wanakunyenyekea nyenyekea kwa sababu unawatumia shilingi 200 200, alafu kwamba mimi nataka nakuwataki kwa sababu wewe umekuwa ni mshenzi mshenzi. Wewe huwezi kujifanya kwamba kila mtu unataka wewe hapa kwenye platform yako kunyenyekea, unaonga watu hela ili waje wakae kwenye platform yako eti uonekane kwamba wewe sijui wewe ndo kila kitu ndo, afu unakaa UK motherfucker. Msenge mmoja. Yaani watu waje wakunyenyekea nyenyekea, unaonga watu vipesa eti waje kwenye platform. Wewe si mpumbavu wewe, au unafikiri sisi hatujui? Tunajua kwamba unaonga watu hela waje wakae kwenye platform yako ili uonekane kwamba watu wanakupenda. Usio unapandisha watu hapo juu uone kama unapata viewers fala wewe malaya mmoja. Umekaa huko UK unatanua tu mdomo mdomo tu. Njoo lete miguu ku Tanzania motherfucker wewe. Wewe unafanya watu kama wapuuzi hapa. Tusije tukakubali kupelekwa pelekwa kisenge na huyo na mimi kama mimi ningekuwa ndio huyo msichana na ambaye niende kapale kwenye platform niombe msamaha kisenge senge, mimi nisingekubali kwenda kuomba msamaha kisenge, nikamwombe Lady Nami msamaha, yeye kama nani?
Anatakiwa asiende, anatakiwa asiende.
Asiende kwenda kuomba msamaha yeye kama nani huyo Lady Na?
Huyo Lidi naye mbona anajifanya anatishi, afu hebu tuone serikali yetu ilivyokuwa kisenge. Eti mtu anatoka anasema kwamba eti oh, mimi ninaongea na polisi tunaweza tukakandamiza kesi yake tukaikandamiza akatiwa ndani. Kwa hiyo ina maana hii serikali imekuwa ni ya mtu yoyote akisema kwamba huyu fulani atiwe ndani anatiwa. Ndo tumefikia huko. Ndo Watanzania tumefikia huko, ndo serikali yetu ya kisengesenge ndo ilivyo kwamba yani fulani Lady Na akitoka huko na mkundu mkundu wake akafurahishwa na bwanake kafiriwa vizuri, anakuja anasema nataka fulani akae ndani miaka 10, natoa shilingi fulani, anakubaliana nao. Hebu tuache usenge huo bwana. Mbona tunakuwa pumbavu wapumbavu? Wewe katoka huko kafurahishwa na bwanake, akija kwamba fulani kamkwaza, anasema leo nataka Malikiza akakae ndani miaka 10. Na serikali ilivyokuwa wasenge wasenge nakubali. Hebu tuacheni mambo ya kipumbavu, tuacheni mambo, tutakubali kuendeshwa endeshwa na hii serikali ya kisengesenge usengesenge mpaka lini? Yaani hii mambo tuikatae. Yaani hii mambo ya usenge usenge naomba tuikatae, tuikatae mapema sana, tuikatae. Hebu tuacheni na, yaani tuache kabisa.
Trump ndio Trump ndio jua.
Yaani mimi yani nasikia vibaya. Kwanza mimi nasikia vibaya yani kwenye ile platform mimi nina hasira nao kisenge, yani nina hasira kweli kweli Damalikizi. Yaani tupambane tutoke tarehe 25 kwa sababu haiwezekani mtu tu anatoka huko anakuja from nowhere eti njoo pale kwenye platform yangu njoo niombe msamaha kwa sababu ulikuwa unaongelea mambo ya maandamano. Shame on you motherfucker. Kumani na wewe.
Sasa asichokijua yule kwamba hata hayo mambo anayokaa wanaongea pale, sijui utampa kesi ya uhaini huyu huyu, sijui utamfanyaje.
Ha? Yaani
Serikali yenyewe kwanza sasa hivi inatuogopa, yaani hicho akijue kwanza, wakitambua wakijua, na ndio maana
afu imagine pia na serikali yetu ilivyokuwa, serikali ilivyokuwa kisenge, inaenda nampa mtu kesi eti imetoa kesi ya uhaini, anaenda anapewa kesi ya nani?
Dada Malikizi, dada Malikizi, dada Malikizi, dada Malikizi. Naongea ama nishuke tu? Acha tu nishuke. Acha nishuke mimi. Mimi wanipe dada yangu tu.
Dakika moja, dakika moja kidogo, subiri tumsikie Trump.
Ya nipe dada yangu mimi, nishachanganyikiwa. Mimi akili yangu ishavurugika. Nishachanganyikiwa mimi. Mimi nataka dada yangu basi. Yaani wameikuza mkoa mbaya. Mimi ni mtoto wa Kikurya, damu ya damu ya damu ya mari inazungumza. Wanipe dada yangu ama nianze kuchinja moja baada ya mwingine. Nishachoka. Yaani tuishi kwenye nchi kama watatomba wake zetu wapumbavu. Hao watoto watatomba wake zetu. Mimi naomba dada, watatomba wake zetu wa polisi.
Trump,
Mimi wanipe dada yangu, haki ya Mungu sikudanganyi.
Trump,
Mimi nimekuwa nimefungua live. Wamenishusha dada zangu hawa followers wangu wamekuja wakasema familia wakaniambia shuka nenda kwa Malikizi. Ndio nimekuja kwako. Waulize wa polisi wananipa dadangu wanipe dadangu. Nataka tujibu ndio ama hapana.
Trump, subiri nikwambie kitu.
Hii Tanzania hatuna watu watekaji, tuna watu polisi.
Trump,
Ukiniambia kwamba watu ni watekaji nashindwa kukuelewa. Watekaji wanapatikanaje Tanzania? Kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la wananchi. Mimi sio mnatuchanganya mra. Eti watu wasiojulikana.
Trump, naomba nikwambie kitu, naomba nikwambie kitu kimoja.
Watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana kwenye nchi yetu, watu wasiojulikana wanatokea wapi? Tanzania. Wakati wa Magufuli hawakuwepo. Wakati wa Kikwete, sio Kikwete, Kikwete lenyewe lilikuwepo lizuri tu, lilikuwa limekuja kumchanganya Samia hapo lipumbavu. Malikizi, nipeni bunduki.
Trump, naomba sawa, subiri nikwambie kitu kimoja.
Nipeni bunduki. Nipeni bunduki. Haki ya Mungu nikipata bunduki, mimi nitakufa ndio, ila nitakuwa nimefanya kitu ambacho
Sawa, naomba nisikize, naomba dakika moja.
hakijaitokea kwenye maisha.
Trump, naomba dakika moja tu unisikilize, alafu utaendelea. Dakika moja tu. La kwanza,
Nimetoka kufa, hasa mtanifariji mpaka lini Madari Malikizi? Ule kaka ametekwa Nicodemus.
dakika moja.
Watu hawazungumzi.
Dakika moja.
Mimi nimekuja hapo tu nipe dada yangu tu.
Dakika moja.
Mimi nataka tu dada yangu. Sitaki mambo mengi.
Sawa, basi naomba nafasi.
Wanipe dada yangu. Mama yangu ana pressure. Mama yangu mwenyewe anaumwa. Dada Malikizi, mama yangu anaumwa. Mama yangu anaumwa. Ni mtu mzima, ana miaka saizi ana miaka 60. Mama yangu anaumwa, ana pressure. Anasema mimi ndio nimesababisha dada yangu ametekwa. Mama ananilaumu mimi. Mama baada mama ndipo mama ananilaumu mimi. Anaumwa. Sifanyi kazi, sendi kazini. Nitoa, yaani unajua kuna hapana, mimi nishachanganyikiwa bana. Muda nishachanganyikiwa. Hamna. Mimi na watoto wawili hata nikifa sina shida, wataniita majina yangu kwa mbele. Kwani nikuje na mimi nizae, nilizaliwa mimi nizae. Nikifa sio shida, babangu alishakufa. Na hata nikifa hamna shida. Eti mnafaa tu. Hapana muda. Haiwezekani. Mimi sitaki hata misaada, hata msingi hizo, sitaki hizo pesa zenu. Ila nataka mimi tuanze maandamano.
Hata Trump, naomba dakika moja tu niongee na wewe kidogo, na watu ambao wako hapa wanaweza wakachangia pia katika haya ambayo naongea. Toka juzi wakati nimesikia nikauliza jambo moja, tumesha ripoti, tuna RB. Najua haiwezi kusaidia chochote, Lakini ni muhimu pia kufata taratibu, japokuwa tunajua hazifanyi kazi, ili tutakapokuja sasa kuwadai ama kuzungumza hivi mitandao.
Mama anazo zote, mama anazo hizo zote Malkizi, mama anazo, lakini polisi walisema hawajamuona.
Naomba dakika moja. Naomba
Mama ametembea kwenye vituo vyote vya hivi. Dadangu wa kipekee, he, Mungu mmoja, sikudanganye Malkizi, acha nife, lakini mimi sitakosa kufa na watu 20.
sawa. Mimi nakuelewa.
Sikudanganyi Malkizi, haya maandamano tunasema maandamano barabarani, nikwambie nini? Hii ni taharuki tu. Vamia ofisi ya CCM, vamia mwenyekiti wa kijiji, hawana walinzi, vamia wote, chinja chinja tu, dunga dunga visu, maliza nao. Hata kama utakuja kuuawa, utakuwa umeweka historia. Mimi nimemaliza, na kama nimekosea mtu anisamehe.
Nakuelewa. No, dakika moja.
Mimi sina neno.
Guys, mimi naomba nichangie kidogo alafu na nyinyi mnaweza mkapunguza ama kuongeza katika hili. Nuruvazi nimeona post yake ya dada yake, sawa, ameipost. Huyu ni dada yake Trump. Hii post imepostiwa wiki moja iliyopita. Ametekwa saa 10 jioni. Anaitwa Fatma Robi Marwa, ana umri wa miaka 21, mkoa wa Mara, mji wa Sirari Tarime, balozi wa nyumba kumi Marwa Mwita ametekwa akiwa anatokea sokoni. Sasa Nuruvazi akaandika, ndugu zangu, huyu binti ni mdogo, hayupo kwenye mtandao, kwa masikio ametekwa ili apatikane kaka yake ambaye ni mpigania haki. Kaka yake ametumiwa message za vitisho kuwa watu hao wameagizwa kurudi na kichwa chake Dar es Salaam. Hivyo basi tunaamini wamemteka ili kumpata kaka yake. Naomba tupaze sauti ndugu zangu, ukikaa kimya kudhani uko salama ni kujidanganya. Tupaze sauti apatikane huyu binti sana mwenye hatma yake mbeleni kwenye maisha. Samia, uongozi wako hadi sasa umetupotezea maelfu ya ndugu zetu kwa sababu ya kukupinga. Samia, hatukutaki, tuachie nchi yetu. Hii ni post ambayo Nuruvazi aliiweka. Sasa mimi nilikuwa nachangia hivi. Kikawaida, hata kama tunajua mfumo wetu haufanyi kazi, lakini ni muhimu pia kufuatisha taratibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na RB. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi ningekuwa na RB, mimi ningepiga simu pia kufuatilia, ningeomba namba ya RPC wa mkoa wa Mara, tungekuwa tunawapigia simu kuuliza kwamba hii kesi imefikia wapi. Yaani tuna put pressure, sawa, tutaweka pressure mtandaoni, lakini pia ni vizuri kuweka pressure hata kwa kupiga simu mara kwa mara kufuatilia nje ya mtandao. Kwa nini nasema hivyo? Hata Malisa tu walipita, walienda watu, Malisa GJ yule kama mnamfahamu, ambaye yuko alikuwaga CCM akatoka, sawa. Ali nyumbani kwao alisema kwamba naomba nisome alichokiandika Malisa juzi, si ndio? Alisema, nasikitika kuwajulisha kuwa jana majira ya saa 8 usiku kwa saa za huko nyumbani, watu wenye silaha walivamia nyumbani kwa wazazi wangu kijijini Old Moshi Kidia. Kabla ya uvamizi huo, watu hao walionekana wakiwa na gari mbili Land Cruiser zisizo na plate number wakipanda na kushuka barabara ya Old Moshi kwa siku kadhaa. Jana usiku saa 8 wameingia nyumbani na kukata umeme wakiwa wamefunika nyuso kwa mask, wamezunguka maeneo mbalimbali ya nyumba wakimulika kwa tochi bila kuvunja mlango wala kubomoa ukuta. Asubuhi palipopambazuka, ilibainika kuwa walipanda juu ya tenki la maji na kufungua mfuniko wa tenki umekutwa chini. Haieleweki wameweka nini. Kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji, maji hayo yamemwagwa na tumezuia tenki hilo lisitumike tena kutunzia maji. Baada ya kutoka nyumbani, walienda pia kwa baba yetu mkubwa usiku huo huo na kusababisha taharuki, ambapo wanafamilia walipiga kelele na watu hao kuondoka. Hali hii imeleta hofu na usumbufu mkubwa kwa wazee wetu ambao wana zaidi ya miaka 70. Tumetoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na kwa polisi kwa sababu hatujui malengo ya watu hao. Keep us in your prayers. Naomba nisome pati ya mwisho Malisa alivyoandika. Wamesema kwanza walishirikiana na uongozi wa kijiji, alafu la pili mwisho kabisa wamesema tumetoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na kwa polisi. Malisa ni mpambania haki, nafikiri wengi wetu tunamjua, lakini haya aliyomkuta anajua kabisa polisi haiwezi kusaidia, lakini still alienda kutoa taarifa. Kwa nini? Kwa sababu leo na kesho tunapoendelea kupaza sauti mtandaoni, tunawaambia kwamba ndio tumezitoa taarifa na tumezifuatilia, tunazipazia sauti mtandaoni, tunazipazia sauti pia kwa kupiga simu na kuwasumbua, kuput pressure kwenye ofisi zao. Sasa kwa issue ya Trump, mpaka muda huu Tunahitaji kuwa na hizo details, kwa sababu bila hizo details tunaonekana pia kama, yani, tunaonekana kama miayusho, wakati kweli issue imetokea na tunahitaji sana kuifanyaje, kuifuatilia. Sasa hivi mitandaoni mara kwa mara kuipazia sauti bila kufuatisha pia procedure za nchi, tunazidi kukosea. Au mimi naongea uongo jamani? Kwa sababu tu kama Malisa ni mpambanaji wa kitambo hicho pia, lakini still alitoa taarifa polisi, hali ya kuwa anajua hawezi kufanya chochote, lakini still
Damalikizi si ameeleza hapo akasema kwamba mamake ana hizo procedure zote kwamba ana RB ana nini, si ameeleza hapa Trump.
Sasa kama zipo, ina maana sisi tunatakiwa kupiga simu sasa kwa RPC, sawa? Tunatakiwa kupiga simu kwa RPC wa huo mkoa wa Mara. Tupige simu tuwaulize kuna kesi ya mtu huyu huyu huyu, na RB sio kitu cha kuficha. RB anaweza hata akatupa sisi pia tukaiweka mtandaoni. Sasa ndio hivyo Trump ukiongea naye masuala haya
Ndo umweleweshe kwamba kama anaweza kufuata private akakutumia hiyo RB hivyo, yani ili kusudi kama una uwezo wa kupiga unapiga, ili kusudi tuepushe mambo yasiyo mengi.
mimi yani Angenipa hizo details, yes, angenipa hizo details, mimi ningepiga simu hata hapa hapa kuomba namba ya RPC, tungepewa namba ya RPC na tungempigia simu hapa. Yaani ningepiga mimi, sio mtu wa huko Tanzania, mimi ndio ningeipiga hiyo simu hapa hapa mbele yenu. Kwa hiyo tunahitaji hizo details ili sasa tunapokwenda kupiga simu hapa sasa hivi mbele ya watu wote hapa tunapiga simu na tuna nini na tunaulizia hizo kwamba kuna RB hapa, kesi namba hii hapa imefunguliwa mkoa huu, tunaomba ufuatiliaji, ndio kujua update imefikia wapi, watupe tujue. Tunajua hakuna unachoweza kufanya, lakini muhimu pia kufuatilia. Umul Hakim anasema tell that boy not to go live, they will easily track him. Sasa shida inakuja pia, hatuwezi kumzuia mtu kufanya kitu anachotaka. Kwa mfano tutazungumza na Trump, lakini kama yeye anataka kwenda kuzungumza na watu, hatuwezi kumzuia. Sasa kwa sababu kila saa tutakuwa tunaenda kumwambia shusha shusha shusha, anaumia, tunaelewa, lakini kuna muda tutakuwa tutumie akili na tuweke hasira zetu pembeni. Mpigeni Kingai, mkuu wa makosa ya jinai Tanzania, huyu ndio huwa ana utulivu kidogo. Cecilia sijui kaenda wapi. Cecilia pia takiwa tumsikilize kidogo. Na Cecilia njoo juu ndugu yangu, wakati tunaangalia namna ya kumsaidia Trump. Njoo na wewe ndugu yangu.
Au wa mute tu wao wanasikiliza, yani tia mute wakawa wanasikiliza tu, hamna haja kuwa block, maana wanaandika uchenzi tu hapa chini.
Cecilia njoo juu. Sijui nitawatizama hapo tena.
Basi ya nini pasta basi ningekwambia wewe bana, hata mwisho wa mwezi waingie ulale pasta.
Cecilia, mambo?
Safi, habari.
Salama kabisa. Cecilia, nimesikia Auntie G alikuwa anasema kuhusu wewe hapa. Na matatizo ambayo umeyapata, kwanza pole sana.
Asante sana mama.
Yeah, please guys, kwa watu ambao mnamfahamu Cecilia na kwa watu ambao mjui.
Mtandao kidogo huku kwangu sio vizuri.
Ah, okay. Basi mimi nikuachie nafasi uzungumze.
Yes, unanipata?
Nakupata. Acha nikae kimya nikuachie nafasi uzungumze.
Yes. Okay, sawa. Mimi naitwa Cecilia, nadhani wengi mmekuwa mkinifahamu kwa picha, lakini jina langu ni Cecilia na ninaishi Dar es Salaam. Toka hizi movement zimeanza, nadhani clip yangu ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana nilipoongea kuhusu Msigwa. Ile bwana shida ilianzia pale. Wameshawahi kufika nyumbani wakinitafuta mimi, kipindi hicho ninaishi Ubungo, kwa hiyo wakamkamata mtu tofauti na mimi wakamwachia. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kuishi kwa tahadhari. From mwaka jana nikaanza kimbia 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 kimbia, lakini mwaka huu Ndio wamekuwa serious zaidi, kwa sababu mwaka huu na mimi nimeongeza nguvu sana kwenye kuongea. Kwa hiyo ni kama wameblock ofisi, siwezi kuingia pale kwa sababu kila mara wanaenda na picha zangu wanaonyesha watu, lakini at the end of the day wametumia uongozi wa serikali za mitaa, sijui kuna connection gani, lakini ni kwamba wamemwambia mwenye nyumba aniondoe pale. Mimi nikiwa na napanga kumpatia pesa kwamba watu waendelee kufanya kazi, wakamwambia aniondoe. Lakini sasa hivi wana nguvu kubwa sana kwenye kutufuatilia, wameweka nguvu kubwa sana kiasi kwamba sasa hivi hata pesa wamefunga, yani ni kama vile nisaidia kusogea sehemu ambayo kidogo naweza nikawa safe, akanisaidia kusogea namna ambayo ni mazingira bado napambana, ile huduma za kibinadamu hakuna. Kama hivi mnavyoona simu ni mbovu. Kwa hiyo wakati wote hata tamanya, ninamuomba Mungu tu niendelee kuwa salama, Tanzania mpya niishuhudie. Lakini ombi langu ni moja tu kwamba nipate support namna ambavyo ninaweza kuwa salama, lakini pia niko na mtoto mdogo ambaye nahangaika naye kila ninapokwenda, mimi niko naye, ili angalau kuwe kuna uhakika wa yeye kula, uhakika wa vitu vingine, shule na nini. Lakini vyote hivyo pamoja na kwamba vinanikabili havizuii mimi kuendelea. That's why watu wanaoniona kwenye mitandao wanahisi kabisa kwamba niko happy, niko safe, na huku nyuma ninapambana mimi mwenyewe. Kwa hiyo lolote ambalo linawezekana, niko tayari kupokea maoni yenu na chochote kile. Kiukweli hali ni mbaya kwa wanaharakati, na ukishaingia kwenye tageti yao unakuwa na wakati mgumu zaidi. All in all, ninamwamini sana Mungu, lakini na pia nyinyi ambao mnatuona vile ambavyo tuna struggle wenzenu, mnaweza kufanya kitu. Mungu awabariki. Mimi yangu ni hayo tu. Marquis, nimefurahi kukufahamu, nimefurahi kukuona.
Thank you so much, Cecilia. By the way, mimi nikupongeze na nikupe pole pia. Uzuri kuna kuwaga na protection kuwaga na protection support.
Asante.
So mimi nitakachokifanya nitajaribu kuangalia kama kuna hizo open windows sasa hivi, kuna bado grants zipo kwa ajili ya kusupport, either utoke nje ya TZ ama ukakae somewhere in a safe house tunasema. Na lakini umezungumza na Nurvazi.
Yes.
Alright guys, watu wa comment section ambao tuko hapa tume
Niliwasiliana naye na ndio alinisogeza. Niliwasiliana naye lakini naona yuko bize. Message ya mwisho hakuijibu. Kuna ujumbe nilimtumia.
Okay. Sawa, how long
So taarifa zangu anazo.
kwa kipindi cha muda gani umekuwa unafanya movement?
Abe,
Kwa kipindi cha muda gani ulikuwa unafanya movement sasa? Kwa sababu unajua mimi ni mgeni, kwa hiyo sifahamu kwa kipindi cha muda gani umekuwa kwenye hizi movements.
unaweza rudia? Mimi movement nimeanza mwaka jana, ni mwaka jana kuanzia mwezi kama wa 4 wa 5 hivi ndipo nilipoanza. Nadhani clip yangu ya kwanza ni ile ambayo nilikuwa ninamwambia Msigwa kwamba asitutishe, lakini nilikuwa nikifanya mara nyingi. Mimi nina peji kubwa Facebook. Facebook ndo nina wadau wengi sana kule, nadhani wanakimbilia 100,000 group pamoja na page. Lakini sio mtu ambaye huwa ninapenda kujulikana kwa sababu kwa mazingira hatarishi. Kwa hiyo mimi huwa ninatoa clip, watu wanachukua clip wanazipeleka YouTube, wanazipeleka Instagram, na peji nyingi zimesha share sana, kama Chadema Blood, kina Mwaipaya, kina Sativa, wanachukua clip zangu lakini hawanifahamu kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo inawezekana hata ukimtajia mtu Cecilia hawezi kumfahamu, lakini ukimpa clip yake atamjua kwamba Cecilia ni nani. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira ya kutokutaka kufahamika mitandaoni kwa sababu ya mazingira ya hatari ambayo nipo.
Sawa, basi no worries. Mimi nakuomba kitu kimoja. Naomba nakupa email yangu hii hapa. Nakutumia email yangu hii hapa, naandika hapa chini.
Forwardie hayo maelezo yote ambayo pia Tano Ruvazi umempa.
Okay.
Nitumie as soon as you can, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukaipush hiyo, si ndio? Hii hapa email yangu.
Sura ya
Nimekuandikia email yangu hapa chini, angalie. Chukua hii hapa. Hii hapo.
Okay. Ah, sioni mbona. Umeniandikia hapa kwenye comment.
Namwambia mtu toka wewe hapo. Unajua watu sio wazalendo. Mtu utoki uende kwenye mahospitali humu, uende ukakutana pale, kila hospitali kuna kile vile vibanda ambavyo wanakaaga wale watu wanaouguza. Ukienda hapo utaenda kukutana na watu ambao wana changamoto mbalimbali. Eh? Kuna watu wengine wanarudishwa pale hospitali kwa ajili ya hawana pesa za matibabu, na mtu anaona kabisa hii familia haiwezi kumudu haya matibabu, lakini anafukuzwa katika hospitali ya serikali. Hivyo vitu vipo na watu wanaona. Sasa mtu anapokuja kukuambia hivyo kwamba yani mnaandamania nini? Mnataka mpewe pesa mkononi. Kwani nani anataka pesa ya kupewa apewe pesa mfukoni? Watu tunataka uwajibikaji, tunataka viongozi ambao wana uchungu na hili taifa. Tunataka viongozi ambao watakuwa na ndoto na hili taifa, ndio tunachokitaka. Kama alivyokuwa hayati aliyetangulia, alijua kabisa kwamba mimi nataka taifa langu baada ya miaka 10 lifike hapa. Tunataka kila kiongozi anayefika kwenye taifa, anayeshikilia mamlaka haya, anataka kutuonyesha kwamba ana ndoto na hili taifa. Hatutaki kutuletea sisi masuala ya kijinga kijinga hapa. Mnatuletea sisi umimi umimi kwamba mimi ndo mimi, yani mimi nikisha sema ndo nimesema. Si hatutaki hivyo. Hatuwezi kukuelewa. Hatuwezi kukuelewa hizo habari unazotuletea eti ni kwamba yani kwa sababu wewe ndo amiri jeshi mkuu si kinyokonyoko gani? Si ili tukuelewe lazima utufanyie vitu ambavyo sisi tunavielewa. Eh? Watu mahospitali wanafukuzwa, dada nani? Dada Markisi, ukienda mahospitali watu wanajifungua kitanda kimoja wanalala wanawake wanne.
Kabisa.
Mtu akitoka pale miguu imevimba. Watu hawaelewi hivyo vitu. Amwende hospitali nyewe ndugu zenu hawazai. Miguu imevimba, kitanda kimoja wamelala wamama wanne. Na kila mama ana mtoto wake. Hebu pata picha. Mtu ametoka kujifungua anatakiwa kurelax, lakini unataka kuniambia serikali haina pesa ya kununulia vitanda? Kama ingekuwa serikali haina pesa ya kununulia vitanda, Damarkisi unatoa milioni 10 kwa kila goli la mchezaji wa Simba anavyoshinda. Hizo pesa milioni 40 magoli 4 walishindwa kununulia vitanda katika hospitali, wakanunua hata vitanda vya milioni 10 10 tu kila hospitali, hizo milioni 40.
Inawezekana.
Ni vitu ambavyo unaona kabisa ni ujinga unafanyika. Haya, tuseme labda kila kitu wamefanya pale, ukitoka Mbezi mpaka kufika Kariakoo unakutana na walemavu wangapi na Marcus? Walemavu kibao. Hizo milioni 40 ukisema umpe kila mlemavu pale hata milioni 5 5, hawezi atarudi tena pale barabarani kwenda kukaa. Lakini watu hawaelewi. Haya sawa, tufanye hivyo vitu vyote havina maana. Je, watu wote ambao wanapenda kwenye mitandao wanalia, unakuta scroll kwenye TikTok unakutana na watu wanalia, mume wangu kapigwa risasi na polisi. Kuna mama mwingine mimi siku moja alinitoa machozi. Anasema kwamba mume wangu kapigwa risasi hapa 4, mtoto wake anaangalia. Mimi namwambia polisi usimpige risasi mume wangu, anampiga risasi hapa. Vitu kama hivyo, usiki uchungu, huoni kama taifa limeoza hili? Afu mnakuja kutuambia sisi tunaandamana kwa sababu gani? Haya sawa, hivyo vitu vyote tufanye uvijui. Polepole katekwa, ujui pia. Watu wameuliwa tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 1 kama maembe. Mimi zile tarehe mpaka kesho zimeniathiri, afya yangu imeporomoka. Kwa sababu gani? Kwa nini tuuliwe hivyo? Kwani sisi tulikuwa tunataka kufanya nini? Kwani tuuliwe kiasi hicho kikatili? Mtu anakupiga risasi ya shavu, anakupiga mtu risasi ya tako. Amuoni? Taifa letu ndio lilikuwa hivyo. Taifa limepoteza nuru. Taifa yani halina amani, watu hatuna amani, yani kila mtu analilia kwake. Yani saizi mtu ukitaka kupata kusaidika lazima uwe na kiongozi serikalini huko mkubwa, ndio una matatizo yako atawajibika. La sivyo huwezi, yani haiwezekani. Yani utapata tu shida. Yani hata kama mtu ana uwezo wa kuchukua eneo lako na bado akakufunga au akakuteka na hakuna kitu cha kumfanya. Vitu ambavyo kipindi kile Magufuli alikuwa tayari ashaviacha hivyo vitu. Watanzania vinaumiza hivi vitu. Watanzania ni wakati wetu wa kuamka kama Wakenya. Sisi mimi nilikuwa nawaambiaga kila siku Wakenya wanapenda vurugu, kumbe ni watu ambao wana misimamo yao. Damarkis, kama sisi tunge samani na kufokea, mimi ndio hivyo naongeaga kwa hasira.
No, endelea, endelea, endelea.
Unamwona mpumbavu kama wewe mtu ana mimi kweli kuma ninayo mshikaji. Wewe kama una shauri yako. Unajua
Huyu achana nayo kwa sababu wanapokaaga kule kwenye kilinge chao wanakuwaga na watu watano, 10, 15, wamezidi sana 50. Kwa hiyo wao kama wana nguvu na wao kama wanaona wewe unachokiongea hapa hakina maana, kuna watu 100 wako hapa na zaidi wanakusikiliza. Wao wakikaa kwenye kilinge chao wana watu 40. Kwa hiyo manake hoja zao ni sio za msingi na ndio maana hawana watu. Endelea ndugu yangu.
Jamani, taifa ni wajibu wetu, ni wajibu wa kila mtu.
Tutoe kwenye mada wewe, tutoe kwenye achana nao.
Hata wewe mwendawazimu ambaye akili zako labda unajua kama sisi tunaoongea hapa ni hatuna akili, ni wewe, ni wajibu wako. Tunatakiwa kuwajibisha watu, tunatakiwa tuwafahamie kwa mtu, tunatakiwa tuwaonyeshe hawa watu viongozi wako pale tumewaweka sisi, na tunatakiwa watu wakae pale kwenye uongozi kwa kupambania, ili mtu asiwe kama mtu anaokota madaraka kama vile anaokota embe kwenye mti. Tutafanyaje hivyo? Lazima tuwe na uchaguzi huru, lazima watu wa fight kupata hayo madaraka. Wanatuchezea hivi kwa sababu wanajua nitawaua mwisho wa siku, nikitaka kuwa kiongozi nitakuwa. Lakini kumbuka kuna misingi mizuri kabisa, mtu ana fight da Balkis kupata uongozi, asingekuwa anafanya huo ujinga kama unaofanyika saa hizi. Watu wanatupanda kichwani, watu wana yani, unamkuta waziri mkuu anaongea pumba, yani waziri mkuu anaongea utafikiri wale wanaoongea tap tap ni kuonyesha matako. Yani mtu hana hata ile, sijui mimi naoga naonaje, yani sijui namuonaje. Unafikiri yani kiongozi waziri ni waziri mkuu, kwa nini unaongea kama vile tap tap ni kuonyesha matako? Kwa nini? Kwa nini usiongee, usiwe kama mwanaume?
Lakini Fatma, nikwambie kitu kimoja niongezee hapo hapo ndugu yangu. Umeona hata watu wanaofanya movement hapa TikTok wanaoikingia kifua serikali, umeshai kuwaona? Labda ushakupita pita ukawaona? Unajua wanatumia platform sasa, subiri, unajua wanatumiaga platform za aina gani kufanya kuelimisha, yani kuongelea hoja zao?
Mimi naonaga
Wanatumia platform ambazo ni za udhalilishaji na matusi. Sasa wao unaona wako sawa, yaani wao wenyewe wanaitetea serikali ambayo asilimia nyingi wa Tanzania inaipinga. Wao wanaenda kupanda kwenye platform za midhalilisho, za kutukanana, platform za ajabu. Wao ndo wanaenda kupanda mule mule eti wanaitetea serikali zao kwenye platform za serikali. Sasa wao unaona akili yao? Yaani wameingia kwenye platform za michambo kuitetea serikali yao. Ah, mama.
hatuna serikali, yani serikali ambayo saizi ipo. Yani kuna siku moja hivi nilisema Mungu wangu nini hiki? Unakuta eti hiyo platform wanafanya maombi, wamekutana wajinga, sijui niseme mabwabu.
الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rab, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalali wal Ikram. As'aluka bismika al-azim al-azam an tarzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rab, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalali wal Ikram. As'aluka bismika al-azim al-azam an tarzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rab, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalali wal Ikram. As'aluka bismika al-azim al-azam an tarzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban birahmatika ya arhamar rahimin. Sote tuseme Allahumma amina. Mungu atubariki katika kila harakati zetu, na wale wote wanaofungua hizi lives na wale wote ambao wanapigania haki, Mungu atubariki katika maisha yetu, na wote ambao wanapata matatizo na wako katika matatizo sasa hivi, Mungu aondolee hayo matatizo wamepata kwa sababu ya hizi harakati, na ikiwemo yule kaka yetu Nicodemus aliyotekwa, na wale wote ambao wanafaniwa udhalimu na utekwaji wa kila aina kwenye hii nchi. Mungu awalinde, awaepushe na kila aina ya dhuruba na hizo haya mautekaji waliofanya. Mungu atubariki katika maisha yetu, atuongoze katika njia ya Siratul Mustaqim, atupe mwisho mwema mwenye kupigania haki, na atupe kizazi chema katika maisha yetu, atuongoze katika maisha yetu, atuweke baraka na ulinzi na rehma na neema katika maisha yetu, tuweze kupigania haki mpaka kifo chetu. Na pia wale ambao wamefanya udhulumaji, Mungu awalaani wale wakina Samia na wote wadhalimu ambao wameshiriki katika udhalimu, Mungu awateketeze katika moto wa Jahannam, na Mungu awamalize kizazi kile ambacho kimezalisha hivi vitoto ambao vinataka kuleta udhulumaji katika taifa letu, na awateketeze zile mali walizoiba na walizodhulumu kwa wananchi ambao ni wazalendo, wananchi ambao ni maskini, wenye wananchi ambao wananchi yao. Alafu Mungu awalaani wale wote ambao wamefanya udhulumaji na uuaji wa ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Sote tuseme Allahumma amina. Nashukuru sana kaka Nuru na wote ambao umenipa nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza na nia na kufanya dua. Asante.
Amen, amen, amen. Nuru kaka, haya maombi. Sasa niwaulizeni kitu kimoja. Unajua mimi huwaga naendaga kwa fact sana. Japo fact sio reality. Muda wote wakati naambia mje hapa muombe, mnasema mshushe mshushe. Unajua nyinyi wanadamu ni watu wa ajabu sana. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Ndio maana kuna muda mwingine nawapinga mimi nyie. Ninawapinga kabisa nyie. Kama umeona huyu hajaomba vizuri, kwa nini ukupanda? Na nimeita muda wote hapa. Nyinyi ni watu wanafiki sana. Wewe unafiki muache kuanzia leo. Mtolee unafiki hapa. Mimi sipendi unafiki. Kama wewe sio usingepanda wewe kuja kuomba. Mimi nakuchana live hapa hapa. Cheni ujinga. Sijui roho yangu imekataa, roho yako imekataa inafanya nini? Tokeni hapa kama mnaona ameomba vibaya mtoke. Mngepanda nyie kuomba. Sio kuvuruga hapa.
Mngebana nyie kuomba. Mbona ni tunawaambia mje muombe mmekataa, mna kazi kuandika andika hapo chini. Nyie na afu nyie ndio wale ambao unakuta tunawaambia twendeni tutoke maandamano, mnatutia moyo, kumbe mnatuacha nyuma tukafe wenyewe. Nafiki tu. Mimi sipendagi majitu manafiki mimi. Kila aina nawapenda. Sasa kumbe ameomba vizuri afu kumbe amuamini kwa sababu gani? Nyie ndio maana watu wanatekwa afu hata mna kazi ya kupiga video mnapiga hivi mko hivi. Hata kupiga ukunga mwezi. Mmekaa tu na kuna nini kujadili jadili kutafuta pointi. Mnajadili tafuta pointi lakini nyie hamtaki kuingia nani? Nafiki tu. Mimi sikawishaji unajua. Mimi hata marafiki zangu wananifahamu. Mahali ambapo umezingua mimi nakwambia. Na nikigundua kwamba haunifai pia na kuepuka. Sio kwamba mimi ni mwema sana.
Naam kaka. Asalamu alaikum. Samahani kidogo, simu yangu inachaji 9%. Kuna taarifa kidogo, saa 6 kamili ya Tanzania inshallah tumeandaa dua maalumu kwa ajili ya Gen Z biidhnillahi siku ya watakapoingia kwenye harakati zao. Kwa hiyo kama tukifungua si live yetu kule, kama tutaungana na wewe huku itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu watakaosoma wote watapanda kwenye live yangu na watu tayari wameshaandaliwa na wameshapewa sura za kusoma na vitabu pia vya kusoma. Na pia siku ya Alhamisi saa 6 kamili tutakuwa na dua ya maangamizo kwa nani, Lady Na, kwa ajili ya Lady Na siku ya Alhamisi usiku saa 6 ya Tanzania na saa 6 ya leo ya Tanzania tuna dua maalumu kwa ajili ya Gen Z wetu inshallah. Kwa hiyo kama utaipokea taarifa yetu ni hiyo, kama utapata muda na utashiriki na sisi kwenye dua biidhnillahi, itakuwa jambo jema kwa sote inshallah. Hiyo tumeiandaa maalumu kwa ajili ya Gen Z wetu biidhnillahi, na sio ambao tutaingia barabarani. Allah atulinde na atupe ushindi na atuongoze katika ambalo tunalitafuta inshallah.
Sawa kaka, wamekusikia.
Okay, inshallah. Mimi nipo safarini, lakini baada ya saa nusu saa hivi itakuwa nishafika ninapokwenda.
Amina. Piga salamu.
Okay, inshallah.
Poa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Nuru, samani kidogo. Unajua nilitaka kuweka sawa tu yule alosoma dua mara ya kwanza hapo. Amesoma vizuri, tusema watu hawajafahamu. Alianza na uradi, baada ya kumaliza uradi ndo akasoma dua. Najua wengi washazoea dua ya Kiarabu. Kama utaniruhusu nisome kidogo alafu nishuke, sawa?
Sasa stari tushamaliza, nafikiri tufanye kesho tu.
Okay, basi sawa, inshallah. Shukran sana.
Yeah, don't be offended. Mimi napenda sana dua, wala usijali. Kwa tushamaliza na tuko na ratiba nyingine, so hekima inaniambia kwamba tufanye kesho inshallah.
Asante. Asante. Asante sana.
Amina, shukrani. Moderator, naombeni msipandishe watu kwa nani hivyo. Yeah, sasa watu kama hawa ndo wazuri, wanaelewesha. Sio unakuja kutuletea nani kwamba wewe uko rohoni sana kuliko wengine. Of course mimi sielewi nani Kiarabu, lakini mimi naungana na Waislamu kwa kuwa pia na ni sisi wote ni wamoja. Ndio maana tunasema Waislamu na Wakristo tuombe. So ukigundua unajua kuomba vizuri zaidi ya mwingine, tukisema panda unapanda. Lakini mimi usijihesabie haki kwamba ni bora kuliko mwingine. Sisi wote tunajifunza mbele za Mungu. Sisi wote bado ni wadogo sana. Unaelewa? Kujikuta wewe ni bora kuliko mwingine, unafeli. Shehe unafeli, shehe unafeli. Alright, let's go. Nafanyaje? Cecilia. Ceci.
Nakusikia.
Uko kwenye kelele sana. Hauwezi tulia sehemu ambayo imetulia.
Nadhani ni feni hii, ngoja niizime. Huku niliko kuna joto sana.
Feni ituvumilie kidogo sababu ili tuweze kuelewana. Feni inapuliza kama upepo wa kisulisuli.
Nakupata kaka.
Okay, ndugu zangu, hebu niambieni tunafanyaje? My brother Nuru nakusalimia. Tanzania. Tanzania naipenda. Karibu sana dogo. Mjakani ni aje? Hebu niambieni tunafanyaje tuweze kumsaidia nani Cecilia. Cecilia nakumbuka nilimtoa nani nyumbani Tanzania nikampeleka mahali pengine kwa neema ya Mungu. Sasa sikujua kama ndio yeye. Na nafikiri mahali alipo nafahamu ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Yes, na yeah. Mimi to be honest, why nasema tu GoFund yako bado inapokea. Yes, GoFund bado inapokea. Nafikiri kule itakuwa ni safe zaidi. Mkituma kule hata GoFund hata na michango ya nani huyo? Trump nilitoa kule kwenye nani, kwenye GoFund. Kwa sababu line yangu ya simu nahisi kwamba itakuwa ni hatari zaidi. Na natoaga kwa ajili ya kuriski. Nikikumbuka kuna watu wana matatizo afu na nina line ya simu ya Voda. Waga natoaga kama kuriski, lakini sio safe sana. Najilipuaga tu. Lakini to be honest, mambo ya pesa mimi nayaogopa. Nayaogopa. That's why nataka tujadili hadharani. Umeelewa? Hata ikipatikana senti 2 nataka tujadili hadharani. Kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye familia maskini. Baadaye nikizila hamtanilaumu. Japo siwezi. Tumsaidie atoke Tanzania. Tayari ashatoka Tanzania by the way. Ashatoka Tanzania huyo tayari. Ah, kubwa la maadui amefika. Cecilia.
Yes kaka.
Some of us Okay, wait.
Nakusikia.
Some of us hatujui shida. Huyu ana shida kama ya nani, ya Trump. Ana shida kama ya Trump. Kwa hiyo huyu ameanza kushambuliwa kabla hata ya Trump. Ya mimi nilifahamu tatizo lake mapema. Sasa leo amekuja kuongelea hapa ni kama nime rewind memory nikamkumbuka. Kwa sababu alishanifuata kabla. So kwa hiyo ya nafikiri kwa ambao wanataka kuchanga kwa ajili ya Cecilia ili tumalize mjadala, nitafute nani? Nenda kwenye Instagram yangu. Nenda Instagram, nenda kwenye bio pale. Instagram nenda pale kwenye bio. Nenda kwenye bio yangu pale utakuta GoFund, alafu pale unaweza ukachangia ambao watu ambao mko nje. From there unaweza ukachangia. Mama C, thank you so much. God bless you. Ili tuendelee na mission nyingine. Tuko nje ya wakati na wajukuu wa Warioba tumefika hapa leo. Nafikiri mmemsikia Warioba. Warioba ameongea leo kitu kikanitia nguvu sana. Umeelewa? Tunahitaji wazee kama hawa kwenye maisha yetu. Tunahitaji wazee kama hawa wengi Tanzania. Umeelewa eh? Warioba ameongea kitu kikanitoa machozi, nikasema wow, kumbe tuna wazee kama hawa bado. Nikasema Mungu, kama uzee ni hazina, basi hii ya huyu mzee imejaa. Kama uzee ni hazina, huyu mzee imejaa. So nendeni kwenye Instagram, nendeni kwenye Instagram kwenye bio yangu pale mtakuta kuna link ya GoFund. Kuna link inaitwa wapigania haki iko pale. Ukikliki pale kama uko nje inakupeleka moja kwa moja kwenda kufanya michango. Huko ndo ambako tulichanga, ambao tulimchangia yule mama ambaye yule nani, mama amka, yule mtoto yule binti alilia, mamake alipigwa risasi kwa nyuma. Tulimchangia na akapata pesa. Kuna wengine tuliwachangia huku huku. Kwa hiyo ukiingia kwenye GoFund utakuta kuna michango mingi watu walichanga. Karibia euro 2000, unaelewa eh? Watu wanachanga, tunazituma kwa hao watu.
Kwa hiyo watu ni wengi ambao wanahitaji msaada, ni kwamba ni kwa sababu tu hatusemi, lakini ndio hivyo. Na ndani kwenye Instagram, kwenye bio mtakuta kuna bio pale, kwenye bio pale kuna link ya wapigania haki. Pale mkiingia pale mtaanza kuchangia. Ukiwa na $2, $3, $4, $5 unachangia pale. Yes. Lakini kingine pia ukiona pia imani yako inakwambia hela zitaliwa, usitume, hatukubembelezi pia. Ila hapa tunapambania watu ambao wana shida. Mimi niko hivyo yani kwa sababu mwisho wa siku si ni hela za watu. Nitahitaji kutoa hesabu kwa hela za watu state. Sihitaji laana ndogo ndogo hata siku moja. Hela ninayopokea inanitosha na kwa ni ndogo lakini inanitosha. Siwezi kuingia kwenye laana.
Kwa hiyo atakuja muda sio mrefu. Ngoja nimshare. Ngoja ni share. Asante, naomba kushuka. Niko sehemu sio ya, naomba kushuka kidogo.
Okay, nahitaji tufanye dua. Waislamu wako wapi? Jana mligoma kufanya dua. Naomba mje hapa tafadhali.
Na mafuta atajitenga. Midi, Medi, si Midi, hebu ongea.
Naomba kuuliza hapo moderator ni nani? Maana yake amezingua, kuna comment nimeiweka hapo amenimute. Nilikuwa nasema sasa hivi kama Taifa Stars wameposti kikosi chao, nikaandika twendeni pale tukaikandie tuka support pale tukaikandie na tukaweke komenti zetu za D25 tunatoka. Naona kanimute. Kwa hiyo nilikuwa nauliza huyo moderator hapo ni nani?
Okay, iko hivi. Okay. Yaani tunachokifanya sisi sio kwenda kumkandia mtu. Sisi tunachokifanya ni kwenda kutangaza tu kwamba tukiona popote pale hauruhusiwi kulike. Ni comment moja tu. Underscore sijui hashtag maandamano Disemba 25 tunatoka moto moto bila taharuki hatutoboi.
That's why hicho ndo nilicho comment sasa, nikaona kawa kama kanimute, ila it's okay.
Hivyo yani.
Kwa hiyo nilichokuwa tunataka kuuliza nini?
Pole pole. Haya basi pole, labda
Basi tendeni tukashambulie kule tuliopo hapa chini. Una switch toa usi yeah, out.
tulioko chini vizuri. TikTok inakupa ruhusa, unaweza ukaenda then ukaendelea huku unasikiliza huku unaenda. Ajenti, unaweza kuongea?
Ya, naweza kuongea niambie?
Aya, ongea.
Okay, jamani, swala ni lile lile, mambo ni yale yale, ni moto jamani, moto tu unahitajika na namba, yaani kitakacho tusaidia watu watoke nje ni taharuki. Taharuki ndio itakayotubeba sisi, taharuki ndio itakayoweza kututoa hawa wengine ambao ni waoga waoga huko ndani. Mbinu tumeshapeana hapa, bado tunaendelea kuzirudia, na leo tutakesha hapa love, ndo yani One Love akipanda hapa, mimi nitapumzika, baadaye nitampokea hivyo. Tutaendelea mpaka mpaka na mpaka tena. Kwa hiyo kikubwa ni kuandaa vitendea kazi vyako. Huwezi kwenda shambani ukaenda bila jembe, hicho kitu ni hakiwezekani. So kinachohitajika this time ni wewe kujiandaa. Sitaki yani kusikia kwamba eti kuna mtu bado hajaandaa hivyo vitendea kazi vyake. Kuna watu wanatamani watoke lakini wanasikilizia. Eh? Kwa hiyo usisubiri eti kwamba mimi nianzishe ndo na wewe uanzishe. Hapana, ukianzisha wewe na mtu mwingine atafata na mimi nitafata na mtu mwingine atafata. So kikubwa zaidi ni kulindana, kama alivyokuwa anasema Dorcas, system tunawindwa, watu wanawindwa huko, watu wanatafutwa hivyo. Kwa hiyo kulindana, kupendana, kwa sababu sisi hatuna mtu anayeweza kutulinda zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anatulinda. Kwa hiyo tupendane sisi kwa sisi, tulindane sisi kwa sisi. Unamwona mwenzako hapo anachukuliwa, jamani, eh? Nasikia huruma sana kuona mtu amechukuliwa hapo, alafu kuna mtu mwingine eti amekaa anamwangalia. Hicho kitu kinaumiza sana kichwa sana. Kwa hiyo tusikubali jamani.
Alafu mtu anarekodi,
Kuna mtu anarekodi
si ndio hiyo? Unakuta mtu yani mtu anachukuliwa, mwingine anarekodi,
eti anarekodi video anamwacha mwenzake anachukuliwa. Tanzania yangu karibu.
yani inatakiwa.
Tanzania yangu
Huyu sio Jackie.
kimkabashi, kimkabashi, hebu washa maiki yako kwanza.
Subiri kwanza nimjibu. Subiri kwanza nimjibu mtu hapa. Anaulizia tunaenda wapi? Jamani, tuna operation ya kuandamana mtandaoni. Mnajua tuna kesho tunatakiwa kutoka, si ndio? Unaenda kwenye akaunti kubwa, nenda Clouds, utakutana na komenti zetu pale. Nenda Wasafi, Nenda kwa Manara TV, kwa Mwijaku, nenda kwa Shenta, nenda kwa Makonda, nenda kwa Msigwa, andika hashtag underscore maandamano Disemba 25, bila taharuki hatutoboi. Usisahau kuweka emoji za moto pale. Haya, Tanzania eh?
Sasa hivi pia nani hawa TFF ndo wameposti kikosi. Kwa hiyo kwenda twende kule tukaweka hizo hashtag na comment.
Yes, Taifa Stars wanaona wameposti.
Okay. Oh, Kim. Kim, washa mic yako Kim. Kim, Kim. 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 Oho. Alafu live
Ndio.
Kwetu huyo ana shida huyo.
Jamani, ni Instagram, nenda Insta kwenye posti za wasanii Shilole, utaona posti ambazo zimepostiwa hivi karibuni karibuni, utakutana masaa machache, dakika chache utakutana na komenti zetu.
Karibu, karibu.
Ni Instagram. Unaweza ukawa unasikiliza huku kwa Instagram, una hakuna kulike wala hakuna kumfollow. Nenda pale, andika kwenye Instagram search, andika jina la huyo mtu ambaye tumesema hapa ni Shenta, ni Shilole, ni Kraus, ni Wasafi, ni miradi yayo, ni Manara TV, andika. Okay, endelea Kim Kardashian. Kim Bash.
Huyo anaitwa Kim Kabashi. Kim Kabashi. Endelea kaka.
Ni aje? Mi kitu ya kwanza mi sitakubaliana na venye umesema mambo ya wasanii. Saizi Tanzania hakuna msanii ako upande wenyu, na usidanganyike, hakuna hata mmoja,
Okay, sawa.
Okay, relax my dear, relax.
Kim, Kim, Kim,
hamna.
Sikiliza, sikiliza, hatuendi kumsapoti msanii.
Sawa, haya.
Tunaenda tunaandamana kwa njia ya mtandao leo. Toka jana tunaandamana kwa njia ya mtandao, kesho tunatoka tunatoa taarifa, yani hivi, kwa sababu wana followers wengi wataona, kwa sababu mtu akiposti unakuta na followers laki milioni 1 sijui ngapi ya hivyo yani, wala hatuna muda wa kulike.
Na nawaambia, ndio nawaambia kwa hizo peji zao kuwa makini, peji zao kuwa makini kile unaposti, kwa sababu wale watu wako na government. Sijui kama mlisikia huyu anaitangwa nani msanii wenyu, huyu anajitanga I don't know Tembo sijui nani. Huyu jamaa na hizo mameno zake za silver alisimama kwa national television na tuliona sisi wote kwa media hivi, akatangaza akasema, nyinyi wa Tanzania hakuna kitu huanga mnamsaidia nayo, hakuna pesa yenyu anaweza sema ati imemfikisha hapo. Huyo Tembo akasema hata show zake msiende, na nyinyi msikuwa mnadhania ati pesa, na nyinyi msikuwa mnadhania ati pesa yenye ako nayo ni nyinyi umempa, amepewa na serikali ya huko kwenyu.
Okay, sawa basi inatosha.
Okay? So fanyeni mambo yenyu kwa live, kwa hizi live zenyu, wachaneni na hizo live za by the way, hata hao watu.
Jamani, Wakenya kwani waelewa basi, kwani hatuendi kumsapoti mtu yoyote? Sisi tunaenda kuandamana, tunaenda kutimiza eh.
Baba Kenesta, achana naye, achana naye. Baba Kenesta. Baba Kenesta. Okay. Asante. Sasa Baba Kenesta unapanda alafu unapigiwa simu kaka. Ngoja tukusaidie kidogo kukuweka hapa chini alafu utaomba request baadaye. Utaomba request tutakupandisha. Midi umerudi tena Midi, karibu. Mid.
Naweza kuongea?
Oye, unaweza kuongea, karibu.
Naweza kuongea?
Ndiyo kaka, unaweza kuongea.
Huyo basi moderator ni unmute, alafu moderators mnakuwa yani mtu kama sasa hivi unaweka bando lako uje kuhudhuria hapa, sija comment kitu kibaya, nimeelewesha kwamba sasa hivi Taifa Stars wameposti pale, twendeni pale tukashambulia.
Nakusikia.
How come moderator una ni mute kwenye comment na kwa space comment?
Midi, Midi.
Yani unamuelewesha mtu kama
Hiyo tulishai.
Ngoja nikueleweshe, labda utakuwa haujaelewa.
ndiye unamuelewesha mtu tu kwenye
Midi, hatuko hapa kwa ajili ya kugombana na mtu. Sawa? Tuko hapa kwa ajili ya kudiscuss kuhusu masuala ya maandamano. Listen. Listen kama unaweza kutaka kuelewa, listen. Kama huwezi kutaka kuelewa basi unaweza ukakaa kimya. Kwa sababu tumeshakuelekeza mara ya kwanza, Dorcas kakuelekeza, umerudi tena na swala hilo hilo. Unatutoa mchezoni kaka. Tuko nje ya muda. Twende kwenye point. It's not time kwa kugombana gombana sasa hivi.
Pia kuna Naomba kuongea.
Hatuko gombana gombana sasa hivi.
Naomba kuongea.
Hatuko busy, hatuko hapa kwa ajili ya kugombana. Unagombana na nani kaka? Unagombana na nani sasa?
Umeshaambiwa kwamba kuna moja hapa, operation yetu ni moja mbili tatu. Haya, umeshasema, umerudi tena, bado unataka kurudia masuala yale yale, unatutoa mchezoni.
Kwani ajenti unaongea naye sana nini?
Sawa, nimeelewa. Yaani na mimi
Ukiona mtu anajifanya kichaa, let him down jamani. Si akakae na washenzi wenzake.
hapana.
Mimi nachoka kwa kweli. Hizi lawama nyingine ndogo ndogo punguzeni jamani.
Up to now wewe hujui kinachoendelea hapa, stupid one.
Dajift nakuona hapa chini dada, naomba unisaidie kuja kupanda upande hapa juu unisaidie.
Okay. Okay, Cute Maria, ongea, ongea mama.
Yaani umempandisha huyo nchi kwanza tena.
Oh, kwanza
Nchi kwanza, hebu ongea, maana naona watu wanalalamika, wanasema ulicomment kwamba sijui Mo 29 watauawa watu zaidi, wakati wewe kesho tunakuona hapa.
hebu ngoja nimsaidie. Dajift
Haya,
Ni mimi naongea au?
Zawadi.
Mwache huyo nchi kwanza kwa nchi kwanza kwa
Okay, okay.
Nilicomment nini? Mbona sielewi sasa?
ongea tukusikie.
nani kwenye live ya One Love si ulikuja hapo uka comment kuhusu nani kuhusu D25 unaweza.
Social mwache kwanza aongee, utampata hapo hapo, wala usimuelezee alifanyaje.
Mimi nilikuwa nataka niendelee kuhamasisha tu. Sasa kama kuna tuhuma zingine zote si hamna nachojua kinachoendelea hapo. Ila anaweza kuongea nimsikilize tu. Ongea, nilicomment nini? Ongea tu nikusikilize.
No, okay, hebu subiri kwanza. Sasa hivi tuna focus, hatuna muda wa kupoteza. Tuambie nini msimamo wako kuhusu Disemba hiyo. Pia tupe hapa nondo, tuelezee, tuambie kama unajua.
Mi kitu ambacho naweza nikasitisha hapo au nikaendelea kuhamasisha ni kwamba tutoke, lakini tusitoke mikono mitupu, kwamba vile vitu vya muhimu kama oili kama nini tuhakikishe tunatoka navyo. Hii huko tunakoenda tuweze jua kitatokea nini, tuweze kupata msaada zaidi, yani tuweze kujitetea kweli kweli, kwa sababu ni umesikia jeshi la Mbeya polisi wametangaza kwamba watu wanatakiwa, yaani kama unatoka nyumbani unatakiwa kutoka kwa makini. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba wameupata. Kwa hiyo zile jumbe ambazo zimeandikwa kwenye posti mbalimbali ni kwamba baadhi ya sehemu wameshazipata tayari, wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tumeifanya toka jana kwamba hatujafeli bali tumefaulu. Na Mlilo pia naye alizungumza akasema kwamba watu wanahitaji kuchukua umakini zaidi kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo mia kwangu ndo hayo, hamna lingine.
Okay, sawa. Kabla tuja Cute utaongea, subiri kwanza niseme kitu. Jamani, Nurvansi akifungua tu live, twende pale tu comment. Kama kuna mtu ataweza kutuma request apande haraka, aseme kuna mwenzetu anaitwa Cecilia yupo kwenye matatizo, anahitaji msaada haraka sana. Cute Maria, naomba uongee.
Amefanyaje Cecilia?
Cecilia anatafutwa, nadhani tunamjua. Sijui amebadilisha jina.
Anajiita
Eh? Yule dada toka juzi
TikTok ana yupi?
anafungua live, anapenda kuchana nywele, anabana hivi mweusi kidogo. Posti zake zinatembea sana, sio Insta, sio huko Facebook, sio hapa, anafungua live pia.
Yeah. TikTok anajihitaji.
Cecilia alikuwa amepanda hapa, lakini nahisi kashaondoka.
Ah, okay.
Cecilia yupo kwenye wakati mgumu, anahitaji msaada. Yeah.
Ah.
Naomba uende, naomba uongee.
Hivi na East Africa jamani yupo? Eti.
Amepoa kweli.
Na mja yaani hicho kitu ndo nimekuja kukumbuka sasa hivi baada ya kusema huyo Cecilia.
Nani unamuulizia?
East Africa.
East Africa sijamsikia pia naye.
Sijamsikia na mimi.
East Africa leo alikuwa live ipi jamani? Au labda ana akaunti nyingine.
Sijaona kabisa, labda kama ana akaunti nyingine. Alafu pia kuna huyu anasema one love, waambie wote watu 200 to comment nakopa ili SMS iondoke hapo chini.
Hiyo message kaiweka yeye mwenyewe haina shida.
Gani? Hiyo ni generation ya
Hiyo ina generate.
Okay, jamani.
Ah, endelea cute.
Damaria, endelea ya dada.
Habari za sasa hivi. Muda ambao nilikuwa nimeweza kuongea nilikuwa niko free kidogo. Sasa hivi nimeingia kwenye gari. Sasa sijui kama mnanielewa vizuri au kuna makelele.
Tunakupata,
Endelea, hakuna shida.
Okay, ni kwamba mimi yule Mkenya alivyokuwa amepanda pale anaongea upuuzi, ndio maana nikaomba ku request. Mimi nilikuwa niko hapa chini, nikaomba ku request, nilikuwa nataka kumjibu, nimwambie bwana asikusumbue kwa sababu Sisi tunajua nini tunakifanya, alafu lazima watu wajue kwamba kule kwa wasanii sio kwamba sisi tunaenda labda tunawataka au kitu gani, hapana, tunafanya advertise. Lakini kwa mtu mjinga, mtu ambaye ni ndondosa dodosa, sio wanahitaji wenyewe akina kaka Sama, huyo ni wa kuachana naye. Alafu mnafurahi sana moderator, mnafanya kazi yenu vizuri sana. Hawa watu wote ni wakonyocha, kwa sababu hata hapo chini hilo hilo li Kenya nimeona limeniandika eti huyu cute ni msaliti. Sasa mimi hata nijui anaandika upuuzi jamani. Yaani kuna watu wengine ni kama wamedata. Nimehisi kwamba huyu Mkenya naye huyu atakuwa anatumiwa huyu, tumchungu tumwangalie sana, sababu anapanda kila live, alafu kuna wakati mwingine anaongea upumbavu sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kusisitiza kwamba tuwe makini na kazi yetu iendelee, tusirudi nyuma, tusirudishwe na mtu yoyote nyuma, na tusikubali vitisho vyovyote. Hakuna chochote wao wamezoea hayo yote yanayofanyika, wanaoongeaongea ndio vitu ambavyo wanavifanya kila siku. Kwetu hakuna geni, kwetu hakuna geni. Kama kuuliwa tushauliwa sana, kama kutekwa tushatekwa sana, yani hakuna geni. Ni kwamba cha msingi tunachokihitaji sasa hivi tukaze kamba zetu za viatu, tukomboe nchi yetu, ndio kilichobaki, na hakuna mtu mwingine wa kutukombolea hii nchi, wala hakuna mtu mwingine wa kutusaidia, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo jamani, ndugu zanguni, ndio hivyo, tupambane na tusirudi nyuma. Kesho ndo tarehe 24 tunaanza upya upya, yaani kodi ni Moi 29. Asante sana, nashukuru.
Okay, ongea na nili, ongea ile nini kusisitiza nini tufanye hivyo yani, kama tunavyosema oili chafu andaa, kama tindikali unao vitu kama hivyo yani, kwa sababu kila muda watu wana join hapa. Kwa hiyo ukiongea lazima mwishoni utoe hamasa, wanasema yes.
Hivi ngoja niulize, ile tindikali kipindi kile watu walikuwa wanamwagiwaga ilikuwa inatoka wapi? Mbona sasa hivi haipo? Hivi unajua kuna vitu vilikuwa vinafanyikaga kipindi kile na ni hawa ni CCM ndo walikuwa wanafanyaga, unajua.
Watu mbona watunazo jamani?
Ah, okay.
Natafuta.
Okay.
Inatafutwa zipo. Okay. Na ongea, nadhani ni wewe ndo unatakiwa kuongea.
Mi naweza nikashuka ili wapande wengine, niwape wengine nafasi, si ndio?
Sawa.
Bado kuna jamani, tumeni request, tumeni request. Huu ni muda, hatuna muda jamani. Alafu pia kama una join sasa hivi, toka jana tunaandamana kwanza kwenye akaunti zao hizo kubwa, kwa sababu sisi hatuna television ya kutangaza, hatuna redio ya kutangaza. Kwa hiyo tutatumia hizo posti zao, miradi yao nenda, Wasafi nenda, kwa Manara nenda, kwa Shetta nenda, kwa Mwijaku nenda, kwa Shewe nenda, utakutana na komenti zetu hapo. Weka hashtag underscore maandamano, maandamano Disemba 25, usisahau kuweka emoji za moto. Aya.
Ndugu, mimi nimepanda hapa na jambo moja tu, maana kuna wale ndugu zangu wa Tarime wale, sijui niseme ndugu yangu simfahamu, na nadhani asilimia kubwa watu hawamfahamu. Ndugu zangu, kwani nyie niseme watu wenye ushirikina, kwa nini msitumie ushirikina wenu kusaidia taifa? Kijana kama yule aliyetumia nyuki kushambulia yule askari, ndugu yangu aisee, mtu kama anaweza kunipa uchawi wa aina hiyo, mi naomba anipe tu, nisifiche. Mi kama kuna mtu ana uchawi wa aina hiyo anipe tu niutumie na kazi nao, kwa sababu si hatuna silaha, hivyo tuna uhitaji mkubwa wa silaha. Hata hao nyuki wanaweza wakatusaidia, sababu kama aliweza kuwatumia kwa mara moja kumuua askari mmoja, basi atupatie ili watusaidie kupambana na hawa askari wengi. Atupatie hao nyuki, tuna shida nao. Kama kuna mtu anao awalete na kazi nao. Mimi tarehe 25 na kazi nao kuanzia kesho, sio tarehe 25, kuanzia kesho anipe na kazi nao.
Akitaka kulipwa pia tutamlipa, atupe hao nyuki.
Constable Kenya